Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa wasikilizaji na wapendwa watazamaji wa YouTube channel ya Diocese ya Karagwe, mimi ninaitwa Askofu Benson Bagonza wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninayo furaha kubwa sana na heshima kubwa sana kuwakaribisheni nyote katika ibada ya Pentekosti ya mwaka huu wa 2024. Pentekosti ni siku ambayo sisi wa Diocese ya Karagwe tumeichagua kama siku ya Diocese ya Karagwe maarufu kama KAD Day. Tutakusanyika katika usharika wa Nyabwegira, jimbo la Rukajange, diocese nzima kwa ajili ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nafsi ya tatu ya Mungu aliyeshuka kama msaidizi, kama chombo cha kutukumbusha wajibu wetu katika kanisa ambalo Kristo mwenyewe alilianzisha. Kwa hiyo tutakusanyika siku hiyo kwenye KAD Day, siku ya Pentekoste, ili kuweza kukumbushana na kuadhimisha na kumshukuru Mungu kwa ajili ya utume wa dayosisi hii ulioenea katika wilaya za Karagwe, Kyerwa na Ngara. Na mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi, tunakuja na utaratibu wetu ule ule wa umoja ni nguvu. Tunakusanya pamoja kulingana na uwezo wetu ili kuwahudumia wengine kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo tunachangia kwa umoja na kwa nguvu na kwa uwezo wetu ili kuwasaidia watu kulingana na mahitaji yao. Mwaka huu tunakusanya mabati kwa ajili ya kuezeka makanisa yanayojengwa katika maeneo mbalimbali ya dayosisi yetu. Tumeweka lengo la kukusanya mabati 9,000. Hayo ni makanisa 18 katika majimbo 9 ya dayosisi ya Karagwe. Bati ni la geji 30 au 28. Kama huna bati basi njoo na shilingi 30,000 ili kuweza kukamilisha kauli yetu mbiu ya mwaka huu, mtu bati au bati mtu. Tunafanya hivi ili kuweza kuimarisha umoja katika dayosisi yetu, kusudi wale wenye vingi na wale wenye vichache wote tule katika sahani moja, kwamba wenye uwezo waliobarikiwa kuwa na uwezo wachangie kuwawezesha wale wasiokuwa na uwezo waweze kuezeka mabati yao. Wakati mwingine tunakuwa katika kama kichekesho katika dunia tunamoishi na kufanya utume wetu, kwamba katika usharika mmoja au mtaa mmoja kuna vingi vya ziada na wanahitaji kukumbushwa kufanya kazi ya misioni na uinjilisti katika maeneo ambako hakuna hata vile vya kawaida vya msingi. Unaweza ukakuta thamani ya choo katika kanisa moja lililobarikiwa kuwa na rasilimali zaidi, jengo la choo lina thamani kuliko hata jengo ambalo wanaabudia. Wengine wanaabudia chini ya mti, wengine wanaabudia katika madarasa. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kampeni ya kuwasaidia mitaa michanga, mitaa iliyo katika maeneo ya uchumi mdogo iweze kuezeka makanisa na watu wapate mahali pazuri pa kukusanyika na kumwabudu Mungu wao aliyewabariki na anayewalinda kila siku. Mwaka huu dayosisi yetu inatimiza miaka 45 ya utume wake, lakini kabla ya kuwa dayosisi tulikuwa kanisa. Tulikuwa kanisa tukiwa sehemu ya kanisa la Buhaya, na sasa ni miaka 45 tumekuwa tukifanya kazi hii ya utume katika eneo hili la Karagwe, Kyerwa na Ngara. Napenda kuwakaribisha wote tusherekee miaka 45 kumshukuru Mungu, tukikumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu anayeliwezesha kanisa kutenda utume wake. Neno kuu la siku hiyo kwa ajili ya kampeni ya kukusanya mabati linapatikana kutoka kitabu cha Ezra sura ya 10 Mstari wa 4 lisemalo, amka kwa maana kazi hii inakuhusu wewe. Kazi hii inakuhusu wewe unayenisikiliza, kazi hii inakuhusu wewe unayenitazama, kazi hii inakuhusu wewe hata usiyejua Karagwe iko sehemu gani mwa nchi hii. Karibuni wote tumjengee Bwana mahekalu ili watu wake wapate mahali pa kuabudia. Asanteni sana na karibuni sana.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.